Jamaa mmoja bwana huko nchini Spain, Sarafina, amekamatwa bwana na polisi.
Mhm. Mtoto wa mjini huyu.
Mtoto wa mjini kabisa, kwa sababu yeye alikuwa ameshatembea kwenye migahawa 20.
Mhm. Sema huyu mzee wa mjini miaka 50.
Yes, ana miaka 50 jamaa, ametembea kwenye migahawa 20. Jamaa anakula msosi, alafu mwisho wa siku alipi. Na akidaiwa bill au akiletewa bill pale, anajifanya eti amezimia.
Ana eti ana matatizo ya moyo.
Amepata heart attack.
Sema hii bongo ipo ujue. Sema bongo wanaweka ganzi. Hujui hiyo we bado.
Wanafanyaje jamani? Hebu tuambieni kwa mtaani jamani.
Una Christmas ngapi kwani?
Kitovu changu kimekatwa Dar es Salaam najua mimi.
Ah, basi utakuwa unajua ile mimi kwetu Mbeya.
Wewe umetoka Mbeya huko vijijini. Mimi kwetu Mbeya lakini sasa soko sijazaliwa.
Alafu mimi kwetu na kwenu kijijini ujue.
Wewe umetoka Iyovu huko.
Yovu ndo wapi? Unaona unavijua ni vijiji jirani. Anyways, kwa mjini hapa, hii ilikuwepo zamani, siku hizi sidhani.
Zamani umekuja Dar es Salaam lini Sarafina naye bana?
Sasa mjini kwani Mbeya kwetu ni mjini.
Au ulikuwa unaambiwa? Au okay sawa. Haya twende.
Hata kwenye movie walikuwa wanaonyesha, kwenye video.
Haya sawa. Sawa.
So watu wanakula wanakula afu anafunua wali kidogo anaweka mende au nzi.
Afu nakwambia kwamba chakula changu.
Yaani chakula kina silipi. Sasa bora hawa kuliko yule alikuwa anaumwa. Yaani kwamba ningewalipa ile nimeshikwa na tatizo. Sasa sinaenda hospitali jamani. Kwa hiyo anachimba.
Akifika hospitali akipimwa hamna kitu.
Sasa sijui hata alikuwa anaondokaje huko.
Huyu jamaa by the way, mpaka sasa jina lake halijawekwa wazi. Sijui ndio masuala ya nini, lakini walioandika story ni Hollywood Unlock, moja kati ya tovuti kubwa sana hapa.
Unajua jina halijawekwa wazi alafu sura yake iko wazi.
Sura yake imewekwa wazi. Yes, so jamaa huyu bana, yeye alikuwa na tabia kwamba ni jamaa wa Spain, Hispania huko.
Mhm. Mhm.
Alikuwa na tabia anaenda kwenye migahawa na kula, akiletewa bili pale anajifanya amepata heart attack. Inakuja ambulance inamchukua na nini na nini pale, akienda huko hamna kitu, anazinduka, shughuli imeisha, bili tena adaiwi.
So.
Sasa alienda kwenye mgahawa mmoja, baada ya kwenda mgahawa mmoja hivi, baada ya kupewa ile huduma akaletewa bili.
Mm.
Tatizo lilivyotokea, jamaa alimpiga picha.
Mm.
Alafu jamaa anaonekana kwamba mwenye hoteli alisense kwamba huyu mwamba atakuwa anafanyaje?
Ana tabia ya wizi wizi.
Anaigiza. Yes, tabia ya wizi. Kwa hiyo mwisho siku jamaa akatuma picha kwa migahawa ya jirani.
Migahawa tofauti tofauti.
Yes, kwamba bwana huyu mtu kikitokea kitu kama hiki tena, basi ujue ni tabia yake. Kweli bana, jamaa katika kuzurura kwake ana miaka 2 anatekeleza haya mambo, najua miaka 3 hivi. Toka mwaka 2020 anafanya hivi, umeelewa?
Kula yake ni ya shida huyo.
So jamaa baada ya kutuma picha kwenye mgahawa mwingine, kweli ikatokea mwamba akajichanganya, akaenda akafika pale, kapewa huduma, akaletewa bili ilikuwa na euro kama 32, 34, umeelewa?
Mwamba akajichanganya mgahawa mwingine. Mhm. Mhm.
Baada ya kuletewa ile bili pale, mwamba akasema kwa
Na unaambiwa ameagiza chakula na short short vile vya kunywa kunywa, yani expensive.
vitu fulani hivi. Sasa huyu mgahawa ambao alikuwa ameenda pia una hoteli. Kwa hiyo akamuongopea mwenye mgahawa kwamba bwana, misawe langu ndani hapo, je nikachukue.
Mm. Mm. Akamgomea kwamba una unakoenda mzee.
Akamgomea, hapana, huko kwanza una chumba. Toa hela, maisha yaendelee. Kwa sababu jamaa tayari alikuwa na information yake.
Mm.
Baada ya kudaiwa sana, kudaiwa sana, mwamba akazimia.
Kama kawaida.
Mwamba akazimia. Baada ya kuzimia pale, polisi wakaja. Polisi wakaita emergency, jamaa akazinduka.
Sema huyu mshikaji kula yake ya shida sana.
Sasa kwa mujibu wa sheria za Hispania, tukio kama hili linaweza likampelekea jamaa kukaa jela miaka 2, kwa sababu kwanza ameonyesha tabia ya wizi, kwa sababu ni wizi, ni utapeli na wizi ambao umefanyika hapa, ambao amekuwa akiufanya huu.
Mm. Mhm.
Na lakini pia ni mbaya pia kibiashara, kwa sababu hata mwenye hii hoteli akasema kwamba kama hata chakula kinakuwa kibaya kinafanyaje, ni bora uambie wahusika wataboresha zaidi kuliko kufanya kitu kama hiki na kuwa sio kizuri.
Kwani inaweza ikawa ina uhusiano na chakula, eh? Mtu kupata heart attack?
Yaani chakula, mfano hujapenda chakula kwa hutaki kulipa. Bora useme sasa.
Huyo hana hela, sio kwamba hataki kulipa, hajapenda chakula. Huyo ndo maisha yake, ndo kula yake.
Ndio migahawa 20 kweli jamani, kweli jamani kufanya kitu kama.
Sasa afu hiyo migahawa 20 hivi inawezekana hajarudia mgahawa mwingine.
Inawezekana. Mwamba mmoja afu ni kibonge kama wewe. Kwa kweli ni kibonge sana.
Sasa mimi nahusianaje?
Picha yake si hapa inaonekana bana, ni kibonge sana mchizi.
Sasa mimi nahusianaje? Afu huyo anakula vitu vya bure si.
Hivi niambie wewe ushakutana na situation gani kama hii? Situation gani kwenye migahawa au story yote kuhusiana na watu wenye tabia kama hizi za
Hivi wewe ushaka kwenye mgahawa ukakutana na hiyo situation?
nimeuza mgahawa. Kwa hiyo mi kama Baba Levo kila kitu nimefanya.
Wadajua?
Nimeuza mgahawa. Kwa hiyo I understand.
Haki ya Mungu.
Hii unasema su masuala fulani ya mtu anakuja anakula akimaliza ndo anakuambia kwamba sasa nitakuletea lako.
Hiyo sasa ni ya kawaida. Hiyo ni ya kawaida. Hiyo ya kukopa. Wauliza kina Mangi.
Sasa kopa, unaambia kopa mwishoni.
Yaani hiyo kawaida. Mtu bora aseme hata nitakuletea hela yako. Si unamjua? Kwa sababu huwezi kutokea sehemu from nowhere tu. Unamwambia mtu nitakuletea. Mimi nakujua wewe. Huyo ni mtu ambaye unajua hata namna ya kumshika. Sasa huyo.
Bwana, drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Nilikuwa na Sarafina Jerry and behind the camera anaitwa Dravage. Bye bye.